Karen Wangari yuko kwenye nyumba yake ndogo akijaribu kujiepusha asije akapata maambukizi ya virusi vya COVID-19. Akiwa na umri wa miaka 76, Wangari ametajwa yuko katika kundi la watu walio katika hatari na hivyo ni vyema akajizuia kuwa na harakati nyingi nje ya nyumba yake.
Wa corona. Nĩndĩraigua ndĩĩtigĩrĩte mũno
Virusi vya korona vinaogopesha, kwanza kwa sababu ni vigumu kufahamu miongoni mwa wageni wanakutembelea nani ana maambukizi. Ingawaji ni mtu mzima mwenye magonjwa mengine, nitasikiliza maelekezo ya serikali katika hili na sitatoka nyumbani kwangu.
Hiyo ina maana kumhudumia mzee wa miaka 76 ni jukumu linaloangukia familia yake, akiwemo mjukuu wake wa kiume mwenye umri wa miaka 19, Stephen Mwangi.
Kazi tu ni kushinda hapa nyumbani nikisaidia my grandma cause siwezi taka kuona akiteseka sana. She has been of great help to us, but saa hii haiwezi tusaidia since aanze kugonjeka.
Hivi sasa kuna msaada. Kundi jipya la kujitolea linaloitwa County Trackers linasaidia kuwapatia huduma wazee wakazi wa maeneo ya mabanda katika ujirani wa Nairobi, huku COVID-19 ikiendelea kuleta maafa kote ulimwenguni. Lengo ni kuwasaidia raia wazee walio na umri wa zaidi ya miaka 65 kwa kuwapatia chakula na misaada mingine. Watu wanaojitolea wanafuatilia afya zao na hata kuwapikia chakula wale ambao hawawezi kujipikia wenyewe. Lucy Njoki ni katibu mkuu wa County Trackers, huu hapa anaeleza zaidi.
Tunaenda door to door kwa sababu kama hapa umeona wengine ni wagonjwa, tukiwaashiria ni kumaanisha tutarudi bila wengine, na tunaona hii corona wengi ni wale watakufia kwa manyumba, kwa sababu kama mtu hana mtu wa kumwangalia na hawezi toka, ataenda kukufa kwa nyumba.
Kundi hilo lina takriban watu 500 wa kujitolea na hupokea misaada kutoka kwa wafadhili wa ndani ya nchi. Sehemu kubwa ya bajeti yake inatengwa ili kutoa huduma za afya kwa wazee ambao mara nyingi hawana bima za afya. Kama hatua ya tahadhari, wote wanajitolea ama wote wanaojitolea wanahitajika kuwakinga wazee dhidi ya kupata maambukizi, hivyo wanalazimika kuvaa barakoa na kuosha mikono yao mara kwa mara.
Mambo ya safety tunaogopa kwa sababu sisi pia tunatagamana na watu huko nje, na ni lazima tukuje tuwaletee chakula mahali mtu wako. Yetu ni jukumu tunachukua, tunaweza kusanitize, tunaweza kuvaa mask, na ingine tunaambia Mungu atusaidie kwa sababu huwezi jua umepatana na nani, ndio ukifikia huyu mkongwe unaenda kuangalia.
Harrison Kamau, VOA, Silver Spring, Maryland.